Wa tabu kuna baraka. Asante Mungu, utakuwa hapa. Nichukue tu kwa kipande, tupe neema kuomba mwishoni, nipe kutumia muda mfupi ili tujiandae kwa ajili ya kwenda kwenye kazi. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Ruth, Ruth sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 18. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwepo na wakweze wawili, huyu ni Naomi pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze, anaanza kuwahubiria wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia na watoto wake. Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe, na watakiwa waende wakaolewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Wanasema tuta, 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 tuta. Hiyo tuta sio uamuzi, inabidi iwe nita. Uamuzi wa kumfuata Kristo sio wa pamoja, hapana, ni mtu mmoja binafsi. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi. Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni kwangu hata wawe waume zenu? Alipoanza kusema jambo hilo, Orpa akaanza kuona huko kuolewa hakupo. Enyi wanangu, rejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumai kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Haiwezekani. Mngejizuia msiwe na waume? La, la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu. Hata yeye mwenyewe Naomi asingeweza, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao, yani mara ya pili, wakalia tena. Inaanza kubagua wa kuokoka na wa kutokuokoka. Na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako au mke mwenzako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe, mfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisii nikuache, nirejee nifuatane nawe. Akasema, nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Bwana aongeze baraka katika kusomwa kwa neno lake. Tuketi. Nataka kuzungumza kidogo kuhusu hatua 4 za kufuata katika wokovu. Wokovu na hatua 4 za kufuata. Lakini leo nitazungumzia mbili tu, zile zingine siku nyingine. Nitazungumzia ya kwanza na ya pili, na hasa ya pili. Ya kwanza nasema tu kwa haraka sababu wewe umeshaipata hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kabla ya kuzungumzia hatua ya kwanza, nataka niseme majina yana maana nyuma yake. Hakuna jina katika Biblia lisilokuwa na maana. Majina yana maana. Tunaomba tuangalie kitabu hicho cha Ruth sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa haraka sana. Ruth sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Weka macho ubaoni, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la huyo aliitwa Elimeleki. Tuseme wote Elimeleki. Na jina la mkewe aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki ni baba mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la Moabu aliitwa jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10 na wanawake. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Kisa kinasema alitoka Bethlehem, ilikuwa ni wakati wa njaa, iliingia njaa. Mwisraeli hawezi kubarikiwa akiwa nje ya Israeli. Ili abarikiwe lazima arudi ndani ya Israeli. Mwaminio hawezi kubarikiwa akiwa nje ya neno. Hata unahudhuria ibada, kama uishi neno hautabarikiwa. Sisi nchi yetu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni neno. Kwa hiyo Naomi na mume wake walitoka Bethlehem wakaja kuishi Moabu kwa mataifa. Na daima akiwa nje ya nchi Mwisraeli abarikiwi. Ili abarikiwe anarudi nyumbani. Sasa wako nyumbani, vita vinapiganwa, wakiwa nje hawawezi. Mungu atusaidie. Nifuate vizuri kwenye historia hii. Sasa hawa vijana, so kule kukazaliwa watoto wawili, na hawa wawili wakaoa. Baba yao alifariki na watoto pia wakaenda wakafariki pia. Kwa hiyo wakabakia wadada watatu, mama mkwe na wakweze wawili. Naomi anawakilisha kanisa la Kiyahudi la Kiorthodox. Mwanamke daima anawakilisha kanisa. Kwa hiyo wanawake watatu waliwakilisha makanisa matatu. Kanisa la kwanza la Kiyahudi ni Naomi aliwakilisha hilo kanisa. Moabu aliwakilisha makanisa ya kimadhehebu. Ruth aliwakilisha kanisa la ni bibi harusi wa Kristo. Amina. Kwa hiyo unaona wokovu watoka kwa Wayahudi. Huyu mama aliwapelekea wokovu. Sasa hawa wawili, huyu Moabu atarudi sababu kulikuwa na changamoto, ni wasichana wanataka kuolewa, sasa waume zao wamefariki. Nataka nikuambie hivi, Orpa alikuwa anaangalia apate mwanaume, Ruth alikuwa anaangalia apate Mungu. Alijua nikimpata Mungu atanipa mume. Ndio kitu anakosea wadada wengi hivi, anahangaika sana kuolewa sana. Usihangaike, tulia. Kama unajua ni bidhaa adimu, tulia, wanunuzi watatokea tu. Kaa relax. Na mimi ni bidhaa muhimu sana kanisani, wandugu wataniona tu, mimi namshikilia Mungu tu basi. Ndio Ruth alifanya hivyo, na unajua alikuja kuolewa kweli, na akaolewa na tajiri mkubwa anaitwa Boaz au Goe. Unaona, tajiri mkubwa akamoa, sababu yeye hakuweka kuolewa namba moja, aliweka Mungu kwanza, kuolewa namba mbili. Mungu ashukuriwe sana. Sikia nikwambie, sisi tunajipumbaza ndugu au wadada, Mungu wetu hana kitu kinamzuiaje. Akitaka kunyanyue akupe Superman. Haleluya. Nataka mume halisi akupe, mwache atoke kwa Mungu, usiunganishe. Usibahatishe, jaribu hapa, najaribu hapa. Mwambie Bwana, nipe yule ambaye unajua akiwa humo ndani atakuwa ni mchungaji wangu. Amen. Mungu ashukuriwe sana. Kwa hiyo unaona wakafanya, tunaona hapa mbele kidogo. Sasa nione tu kwamba majina yana maana katika Biblia. Sasa tuone kidogo kwa ufupi sana. Tuone ujumbe unaitwa mkombozi wa jamaa. Mkombozi wa jamaa, kifungu cha 50 mpaka 52. Nadhani somo langu la kwanza la redio ndio hili. Mkombozi wa jamaa 60 10:02 kifungu cha 50 mpaka 52. Anasema, ndio kwa haraka tukanitoke hapo. Sasa hadithi hii inaanzisha kitu cha namna hiyo. Kama mwanamke anayependeka mzuri, jina lake aliitwa Naomi. Yaani neno Naomi manake ni mwanamke anayependeza. Naomi linamaanisha wa kupendeza. Tuna Naomi muda? Hebu Naomi mkono juu. Haya, ni wa kupendeza. Amen. Huyo naona Elimeleki alikuwa ni mumewe, linamaanisha kuabudu. Sema amen. Walioana ibada nzuri. Sema amen. Elimeleki ni ibada na mkewe ni nzuri. Kwa hiyo kulikuwa na ibada nzuri. Ndio hivyo walioana hivyo. Naona Elimeleki alikuwa mumewe, maanisha kuabudu. Walikuwa wameoana kwamba ibada nzuri au kuabudu kuzuri. Ibada ya kupendeza au ibada ilikuwa ya kupendeza. Ameweka pale nabii mwenyewe. Ilikuwa ni Elimeleki ni ibada na Naomi ya kupendeza. Tumeiona vizuri? Tuseme kwa nguvu, ibada ya kupendeza. Sasa ilikuwa ndiyo familia yake. Unaona, walikuwa na mtoto wa kiume Maloni, ambalo linamaanisha ugonjwa. Usimpe mwanao jina Maloni. Sema amen. Ni magonjwa, ni ugonjwa. Na Kilioni yule mwingine alimaanisha kuchoka, huzuni, majonzi. Oh, mwanangu ataitwa Kilioni. Kilioni kweli. Hiyo hapo, hiyo familia ina ibada nzuri, lakini kuna Kilioni huko na kuna nani sio, kuna huzuni na kadhalika. Sasa walikuwa ni hivyo. Hiyo ndiyo maana ya majina hayo, na Mungu atusaidie. Tumepata nabii anatufasiria mambo yote. Ikawa njaa katika nchi ya Israeli, na kosa la kwanza alilofanya Myahudi ni kuondoka katika nchi hiyo. Mungu aliwapa nchi hiyo. Wakati Ibrahimu alipopewa nchi hiyo, Mungu alimwambia asiondoke katika nchi hiyo. Basi alifanya kosa aliposhuka kwenda Gerari, Ibrahimu akaingia katika matatizo. Myahudi hapaswi kuondoka Palestina. Haleluya! Wanawaambia wa Irani na wengine, nyinyi msitusumbue. Na mataifa yasiyojua historia wanafikiri Wayahudi na walowezi, wanafikiri Wayahudi ni wahamiaji. Ndio hapa wanaangalia Biblia huku nyuma. Ukichukua Biblia ukiangalia nyuma kuna ramani kubwa sana. Na wakienda kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kwa habari ya mipaka, wanabeba, wanawaambia sisi hatukugawiwa mipaka na Umoja wa Mataifa. Sema amen. Hatukugawiwa na Amerika. Ila Bwana libarikiwe sana. Njoo ndugu. Naona malamani yote yako hapa. Wanayabeba haya. Wanaambia sasa hapa Ruben yuko hapa. Wanaonyesha Ruben, Gad, Ruben, Simeon, nani, Benjamin, kila kitu wanaonyesha. Naona tuko hapa, aha. Kila kitu kiko pale, wanaonyesha vile. Sasa mnataka kutufanyia nini? Na wana agano la kale na jipya. Mungu ashukuriwe sana. Hawa hawaendi kwa kuomba Trump tukatie kipande. Ila sasa wanakoenda watakata na vipande vya watu. Ninavyowaona. Na nadhani leo wanaenda kukata vipande vya watu. Sasa wataenda wakatapitiliza. Lakini wanawaambia mpaka ambao Joshua aliweka ni huu hapa, aliweka hapa, hapa Gadi, hapa nani, hapa nani, hapa nani. Na kuna mawe kabisa ya Joshua. Nabii alienda ameona. Amina. Mnampenda Bwana? Anasema unaona? Aha. Basi alifanya kosa aliposhuka kwenda Gerari, akaingia katika matatizo. Myahudi hapaswi kuondoka Palestina, hapo ndipo mahali pake alipopewa. Na wamesema mkituchokoza wamwi, tunashambulia haraka na kurudi, na tutapiga mapigo kuliko jana, kuliko juzi. Wamepiga moja juzi hapa, Irani yenyewe akasema bwana, twende mezani. Na Amerika ilikuwa inajaribu kumwambia we mtoto nisikilize, ajui kama na Mungu yule, nisikilize, usiende kupigana kule.
Tulia kwanza, tunapatana. Ambia bwana, mimi naenda mwenyewe. Amen. Akaambia naenda mwenyewe, na kwa mara hii ameruka mwenyewe na amepiga pigo kubwa sana na akarudi pale. Wale jamaa wanasema Netanyahu ukimwambia ukitugusa tu tunakupiga, ndio anakugusa, sio anakugusa anakupiga. Wao hawalingii kingine. Kuna muda wananukuu, waliwaambia hivi, mwangalieni Farao kwenye bahari ya Shamu, kuna kitu alipigana Israeli. Bahari ya Shamu ni Mungu mwenyewe ya kuvutia baharini. Duniani cheza na taifa lolote, sio Israeli. Ukimbariki umebarikiwa, ukimlaani umelaaniwa, ukimgusa umegusa jicho la Mungu. Mboni. Huyu mmoja wa mwisho hapa alisema nataka kuifuta, sasa alitoa siku ngapi? Anataka kuifuta kwenye ramani duniani, Israeli isiwepo, anataka tie bomu moja. Wamemfuta wiki iliyopita. Yaani yule rais wa Irani amekuwa mnyofu sana. Sema jamani, nawaombeni msiniue, mimi sihusiki kabisa, mimi ni serikali tu. Na ameandika barua kujiuzuru. Tunaye Simba wa Yuda. Kama Mungu anajali Israeli, mke wake ni zaidi. Kuna mke wa Yesu hapa? Hebu nione kama yupo. Sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Sisi ni zaidi ya Wayahudi. Amen. Tumalizie cha kukaa hapo. Naona. Na anasema nao wamehamishwa kote ulimwenguni na sasa wanarudi tena. Lo, ni hadithi nzuri sana tulionayo hapa asubuhi leo. Ile bendera ya Israel, bendera ya Israel ni bendera ya zamani sana, ni bendera ya Mfalme Daudi. Bendera zingine zote za kwetu hizo zimebuniwa tu njiani. Sijui wangekuwa na kanuni, sijui kanuni ya kupeperusha bendera. Ningekuwa nataka ningeweka yangu ya Israeli na kutembea nayo kwenye gari yangu. Sasa kuna sheria ya kupeperusha bendera, tawaulizia. Lakini bendera hiyo sio ya leo, ni ya Mfalme Daudi na ni nyota zile zile. Haleluya! Walipotawanyika wakarudi, wakapandisha bendera yao, na hapa wanataka kujenga hekalu, na wanapojenga hawataki kupigwa. Amen. Tutaenda kutanyamaza kimya. Ni kweli wanatafuta mkubwa ni nani? Kwa muda mrefu ametawala Amerika, lakini hapa sasa ni kama wote wanatishwa na Mchina, lakini wakumpiga Amerika ni Urusi, ndio ana kombora lake. Amen. Yaani ukiangalia sasa Israel anataka kupigana nchi sita kwa wakati mmoja, Uturuki na wapi na wapi hivi, anataka kumvamia mpaka na China mwenyewe. Na China ukija na kutwanga, hawatwangi wenyewe, nyuma yake kuna nguvu za Mungu. Mungu aliapa, siwezi kuiacha Israeli, labda jua litokee magharibi kwenda hivi, na haiwezekani. Wako chini ya mkono wa Mungu aliye hai, na bibi harusi pia Mwisraeli wa rohoni yuko chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Unaamini hivyo? Wangapi wanaamini hivyo? Wewe unalindwa na nguvu ambazo hata atomic haiwezi kuingia. Usilale unahangaika kwenye nyumba umelala. Shindwa. Woga. Mungu atusaidie sana. Naona. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. La pili, nataka kuhubiri kwa ufupi kwa msaada wa Mungu. La pili, kila jambo ili ufanikiwe ni lazima ufanye uamuzi. Nisikize vizuri. Watu wengi wanaanza vitu ovyo ovyo. Lazima ufanye decision, ufanye uamuzi, na usipofanya ile jambo litaharibika, na ukifanya ulisimamie. Lazima unataka kuokoka umaanishe, sio kusema nataka kuokoka, hapana. Unamaanisha kwamba naamua liwalo na liwe, nitasafiri, magumu yakinikuta hakuna shida. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa kila jambo unataka kulifanya lazima ufanye uamuzi, hususan kumtumikia Mungu aliye hai. Lazima uamue Fanya uamuzi. Yoshua sura 24 mstari wa 14 mpaka 16. Yoshua 24 14 mpaka 16. Twende kwa haraka kidogo tukanimaliza kwa mapema. Yoshua 24 14 mpaka 16. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Joshua anawaambia fanyeni uamuzi, aidha unatumikia miungu au unatumikia Mungu aliye hai, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tuseme, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Naomba nisikize vizuri. Usitumike kilegevu, usitumike kizembe. Unaweza kuwa unatumika lakini haumaanishi. Mungu atusaidie sana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine. Wakakataa, tutamtumikia Mungu wako. Lazima ufanye uamuzi, na bila uamuzi haiwezekani. Kwa hiyo wao wadada wawili Ruth na Orpa, naomba mniangalie, walikuwa na shida. Shida ya kwanza, waume zao wamefariki wakiwa vijana. Amen. Na kina Naomi walitoka kwenye nchi ya Israel, Bethlehem kule, walikuwa wamekimbia njaa, na Mungu akawa amewatembelea, kuna chakula, na alikwisha wahadisia habari ya Mungu wake. Niangalie mimi vizuri, nipe macho mimi. Naomi kila alipokaa aliwaambia, Mungu wetu sisi aliwahi kumpiga Farao na majeshi yake. Mungu wetu sisi aliwavusha bahari ya Shamu. Mungu wetu sisi alituisha jangwani. Mungu wetu sisi alifanya kila kitu. Mungu wetu sisi wakati wa Daudi alimpiga Mfilisti. Kwa hiyo aliwaambia Mungu wao alivyo mama mkwe. Sasa wakati aliwaambia yule Mungu alikuwa anawaambia ndio ameleta chakula, shida kule imeondoka, narudi nyumbani. Sisi Waisraeli hatupaswi kuwa nje, nilikuja huku kwa utukutu wangu kama Ibrahimu alivyoenda kule. Na nabii anasema alienda kule kwa makusudi. Amen. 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 Dada, nipe macho yako. Ndio. Ukisinzia na kufuata na macho yangu. Mnampenda Bwana? Amen. Haleluya. Sasa njaa ikaingia, na huyo amewahadisia kule kuna Mungu. Moabu hakuwa na njaa, wasingeshawishika kwenda kwenye chakula, walikuwa na chakula cha kutosha sana. Lakini Naomi aliwahadisia kwamba, nisikie vizuri, Mungu nayemtumikia mimi, Mungu wangu mimi sio wa kawaida, anaponya wagonjwa, anaondoa laana. Haleluya! Aliwahadisia sana, wakauliza, mbona nyinyi mko hapa sasa? Sisi tulitoroka tu Wayahudi wapasi kuwa huku. Amen. Amen. Sasa akawapa mtihani. Mara nyingine inawezekana unatamani Mungu akubariki, lakini unashindwa kwenye masharti. Amen. Wao wawili walikuwa na tofautiana ndani mwao. Uniangalie usilale. Ruthu hakuwa na wazo habari ya kuolewa, japo anataka. Naomi anawaza tu kuolewa. Ruthu alikuwa anawaza sana mpate Mungu wa Naomi, kwamba nikimpata kesi zangu zimeisha. Amen. Kwa hiyo walipowapa wito wa madhabahuni, Naomi alipotoa akuambia, vipi, mnasemaje awamu ya kwanza? Wakakata shauri pamoja, mkupuo, niko hapa tayari. Akaona haja nielewa, akakaza Injili. Sasa rudini kwanza mpumzike kidogo. Nasema hivi, kama mnakata shauri sababu ya kutaka kuolewa, sahau, siwezi kuzaa mtoto hapa kuwe msubiri na hawezi kupatikana mimi mzee. Kwa habari ya kuolewa muipoteze kwa habari ya tumbo langu. Na waambia mrudi kwenye koo zenu mkaolewe huko. Silikuwa ni rahisi sana.
Unarudi tu kwenye ukoo wenu, naenda kuolewa, sikii kesi imeisha. Lakini kuna mmoja alikuwa mteule, mteule ndani mwake. Haleluya! Kuna kitu fulani, kuna chip iliyokosa ibada wiki kuna, lakini kwenye mtandao mnao. Kuna kitu fulani Mungu anaweka unapookoka, anakiweka ndani yako, kina ukubwa kama ukucha. Hicho kitu kinaitwa ni mfumo wa Mungu, ni system ya Mungu. Ndio hicho kinakufanya upende ibada, ndio hicho kinakufanya ukatee mabaya, ndio hicho kinakufanya uweze kumtumikia Mungu usiku na mchana. Sasa hicho kitu hawekewi kila mtu, huwekewa mteule peke yake. Haleluya! Kilikuwa ndani ya Ruth. Kwa Ruth ilikuwa humuhimizi, hata ukimzuia usiende, unamletea injili ngumu, anakuambia usinisii nikuache. Mungu wako atakuwa Mungu wako. Hasemi mume, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakaa nami nitakaa pale. Kifo kitatutenga. Nje ya hapo tutakuwa pamoja. Haleluya! Huyu mwingine aliposikia kuna kuolewa, akambusu Naomi, akarudi kwenye kanisa lake. Ruthu huwezi kumzuia, ana fedha, ana fedha, anajaribiwa, ajaribiwi, hutamzuia juu ya Mungu wake. Haleluya! Wakaanza kuambatana, ripoti nasema wakafika kule Bethlehemu, na walipofika kukawa na mayowe mengi kule, watu wakimsikitikia sana Naomi. Naomi manake ni mzuri, akasema msiniite hivyo, niiteni Mara, sababu niko na machungu mengi. Bwana amenitenda mabaya, mume wangu amefariki, watoto wangu wamefariki, mashamba yangu yote yamechukuliwa. Haleluya! Hapo ndipo tunapata Ruthu akaingia hapo na wakawa pamoja hapo. Sasa historia ya Naomi sitaizungumzia, nataka nije tu kwa huyu Ruth. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuone kwenye kifungu kile cha Mkombozi, tuko bado pale kifungu cha 80, 80 kamili, so parefu, tasoma padogo, 79, 76, 76, anasema lakini lo, jinsi ninavyompenda maskini Ruth. Weka macho ubaoni. Ukiwa kanisani usikae kama bosi, umekuja kushughulika. Kienda ubaoni, nenda ubaoni, utaona usingizi unakuacha. Ila kama unakaa tu unataka kusikiliza sauti hautaweza. Twende ubaoni. Lo, asa lakini lo, jinsi ninavyompenda maskini Ruth, ilibidi afanye uamuzi. Ilibidi kufanya uamuzi, lazima ufanye uamuzi. Kama hutatoka nje ya milango hii mchana wa leo bila namna fulani ya uamuzi, hutaondoka kwenye chumba hiki au jengo hili leo, ama ukiwa mwanamume au bora zaidi au mwanamke, kulikataa utakuwa mbaya zaidi, itakuwa vigumu zaidi wakati mwingine kwako kulifikia, au utatoka ukiwa bora zaidi. Asema lilikuja shindano katika maisha yake. Shindano gani? La kuamua. Inakuwa shindano katika maisha ya kila mtu. Basi Ruthu ilibidi afanye uamuzi. Kwa hiyo Biblia ilisema kwamba mama mkwe wake alimwambia, rudi kwa miungu wako kama vile dada yako au msichana mwenzako alivyofanya, rudi nyuma kama vile huyo mwenye uvuguvugu alivyofanya. Kwa nini usirudi nyuma? Mhubiri anamtikisa Ruthu arudi nyuma. Mkristo sahihi hata umfanyie nini, hata rudi nyuma kama. Unanisikia vizuri? Usiwe mtu wa kurudi nyuma, hata mambo magumu yanakupata usirudi nyuma. Haleluya! Mambo ya pande yashuke, usirudi nyuma. Mhubiri wa Injili, ikiwa unataka kwenda, nenda. Mhubiri halisi wa kweli atakayeliweka mbele ya darasa la watu, ninyi jiamulieni, simameni kwa miguu yenu. Mwenye uvuguvugu asiye na msimamo, mnyonge hata sema, lakini mtumishi halisi wa Mungu ataliweka mikononi mwako. Fanya uamuzi wako. Ruthu akasema nitaenda uendako. Piga kelele, nitaenda uendako. Alikuwa na hakika kwamba huyu Naomi ana Mungu, Mungu wa Israeli, sio Mungu wa kawaida. Amina, amina, amina. Huyu hapa, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Uishipo nitaishi, pale utakapokufa nitakufa, na mahali utakapozikwa nitazikwa. Huo hapo uamuzi halisi. Nisikia vizuri, niangalie mimi.
Tunakaa kanisani kama tunaamini mchungaji huyu anaenda mbinguni. Tunakaa naye kanisani mchungaji kama ana mawazo ya kwenda mbinguni, kama tunaona ana nia ya kwenda mbinguni. Na Naomi alikuwa na nia kurudi nyumbani, na sisi nyumbani kwetu sio hapa, ni mbinguni. Huyu Ruth akaona kwamba huyu mama anamaanisha, nami nataka huyo Mungu nikamuone. Kwa hiyo Ruth akachukua hatua akaenda. Nataka nikwambie, ukifanya uamuzi mgumu juu ya Kristo. William Branham aliambiwa nini? Hiyo nukuu sikuiandaa hapa. Kwa kuwa umechagua njia hii, njia ngumu, njia yangu, tafuteni mbingu, sehemu ya mbingu. Andika sehemu ya mbingu imewekwa kwa ajili yako. Sikuiandaa hapa, inakuja tu hapa, utaipata. Iko kama kimashairi shairi hivi. Sehemu ya mbingu. Okay. Njia ngumu, si kama ni njia yangu, njia ngumu, njia yangu. Kichelewa nitaweza kuipata kusubiri. Mnampenda Bwana? Sita moja. Aha. Amen. Kifungu cha 186. Tuanzie labda hapo, sababu chini yake sijui. Okay, ni hapo sawa. Twende kwa haraka kidogo. 180. Nimerukia, sio jambo nilipanga. Ninakuja tu hapa. Nasema jamaa moja ni hapo. Jamaa moja aliniambia wakati fulani uliopita, ilikuwa miaka kadhaa, simamisha kidogo, no, ninyi inapaswa kuwa ni vigumu kwenu kuniamini mimi. Angalieni hapa, nataka kuonyesha jambo fulani hapo iliyoandikwa hivi majuzi tu. Ilikuwa kwenye kiamsha kinywa cha wafanyabiashara wa Kristo huko California. Nami ndiyo kwanza nimalize kuhubiri mahubiri ambayo nilifikiri nilarua kila dhehebu na kulianika vipande vipande. Ndipo mvulana wa Kibaptisti jina lake alikuwa anaitwa Daniel akaja kunikumbatia kwa mikono yake aombe, ndipo akaanza kunena kwa lugha zisizojulikana. Sema amen. Huyu kijana, dada, kaa vizuri niangalie mimi. Huyu kijana sio ananenaga kwa lugha, ni hapo Roho amemshukia baada ya nabii kuanza kumaliza kuhubiri. Anasema ndipo akaanza kunena kwa lugha isiyojulikana. Basi kulikuwa na mama aliyeketi huko nje kutoka Lusiana, mama Mfaransa, akasema hiyo haifanyi tafsiri, haihitaji tafsiri yoyote. Akasema hiyo haikuwa ni lugha zisizojulikana, yeye aliongea Kifaransa. Huyu kijana hajui Kifaransa. Yaani roho akishuka hapa unaweza kuongea Kiingereza na hujui. Mnaamini? Na ukiambia rudia tena, unaweza kuongea Kigiriki. Sasa huyu hajui Kifaransa, anaanza kuongea Kifaransa. Mtu mwingine akasema Kifaransa, akasema Kifaransa hicho. Ndipo ikatokea akashuka akaja, wakayakusanya pamoja yale maneno alikuwa anasema. Tunayo hapa, na kila mmoja alikuwa akitoa tafsiri. Naye mkalimani wa UN alikuwa pale, naye akasimama akasema, akashuka mtu alisema hapa hajawahi kumuona hapa kabla wala baadaye, bali yeye alikuwa alitaja jina lake kwamba alikuwa nani, mkalimani wa UN, naye akatoa tafsiri. Nimeandika hapa, sikilizeni hapa, huenda mkafikiri mimi ni mgumu. Angalieni hapa, alisema. Alisemaje? Jamani, hamjaupata? Ha? Ha? Sauti haijulikani. Hebu tuone. Oh, samahani sana, nimewavuruga. Sauti isiyojulikana. Sorry. Nadhani nimebananisha huko. Twende kwa haraka kidogo watu waone hapo boni. 100 tuko sasa 187. Ha? Mwaka 610429 hii nilikuwa nimechanganya. Changamka kidogo, twende 187. Ndio penye ukolezo wenyewe. Usizani mtu anatumika asubuhi na jioni kila ibada, unasahau, mwache aendelee. Ukichagua hii njia ngumu ina baraka zake. Anasema mtu mwingine akasema Kifaransa, ndipo katokea akashuka akaja, shuka chini tena. 89 shuka hapo kwa no chini kwenye kama vina mistari ya mashairi.
Anasema alikuwa pale naye akasimama akasema, akashuka mtu alisema hapa, hajawahi kumwona hapo kabla wala baadaye, bali yeye alikuwa alitaja jina lake kwamba alikuwa nani, mkalimani wa UN, naye akatoa tafsiri. Nimeandika hapa, sikilizeni hapa, huenda mkafikiri mimi ni mgumu, angalieni hapa. Naomba tusome pamoja kwanza kimya kimya, bila kuangalia vizuri ili usikosee. Moja, mbili, tatu. Aha. Amina. Subiri pale. Naona hii anazungumzia tu hivyo. Sasa anasema sasa ninaweza kuelewa hilo. Inanibidi okay. Umefanya hivyo kwa chaguo lako mwenyewe. Umechagua uamuzi sahihi. Aha, asante. Hebu panda kidogo. Panda kidogo. Asante. Aha. Panda kidogo tena. Okay. Akamaliza hapo. Kwa sababu umechagua njia iliyo nyembamba, njia iliyo ngumu zaidi, umetembea kwa chaguo lako mwenyewe. Panda. Sasa ninaweza kuelewa hilo. Ilimbidi Musa atembee kwa chaguo lake mwenyewe. Sema amen. Mnanisikia vizuri? Usiwe na chaguo la mtu. Usimfuate mtu. Usifuate kaka, usifuate mume, usifuate mke wako, usifuate mchungaji. Sasa naweza kuelewa ilimbidi Musa atembee kwa chaguo lake mwenyewe. Haikumbidi kutembea, bali alifanya uamuzi wake. Huo ulikuwa ni uamuzi wangu kudumu na neno. Haizuri nilifanya nini hilo neno. Mnaona, ninaweza kuona dash dash. Anasema umefanya hivi kwa chaguo lako mwenyewe. Sema tumefanya hivi kwa chaguo lako mwenyewe. Umechagua uamuzi sahihi na dhahiri. Moja, mbili, tatu. Sasa kuna watu wako dilema kwa hivi, miguu iko hivi. Anaamini, siku nyingine anahangaika. Umechagua uamuzi sahihi na dhahiri na ndio njia yangu. Umeandika njia ile imewekwa kubwa. NG, njia ya Mungu. Asante Mungu. Nabii anajipigia asante mwenyewe. Unajua, nisikize vizuri. Tumesoma asubuhi nukuu moja inasema hivi. Inabidi upite njia ambayo Roho Mtakatifu ameichonga. Haleluya. Asante Mungu kwa sababu ya uamuzi huu muhimu sana. Na sehemu kubwa ya mbingu inafanya nini? Sio dunia unahangaika nayo hapa. Sio matambara haya. Sio manyumba hapa. Sehemu ya mbingu, kuna sehemu mwekeo, ukifika pale ukae hapo ufurahi jinsi ulikuwa. Sio tu unakuwa goigoi mlegevu, no, ufurahi sehemu ya mbingu. Sasa mtu huyo kamwe hakujua lolote kuhusu ono hili, maana nilipata tu siku chache kabla ya hapo. Mnaona ni uamuzi mtukufu jinsi gani uliofanya. Hili lenyewe ndilo litakalotoa na kufanya utimie ule ushindi mkuu sana katika upendo wa kiungu. Haleluya! Hiyo ndio alichagua Ruth. Hiyo ndio Branham alichagua. Hiyo ndio na wewe umechagua. Usikae unaelea. Weka miguu kwenye mwamba. Magumu yaje yasije, endelea kufurahi. Sikia niwaambie vizuri, hii njia inaitwa njia ngumu. Hii njia ina majaribio. Amen. Tulimwona ndugu Branham wiki iliyopita hapa. Ilikuwa ni maajabu ile somo, uzuri limerekodiwa. Wewe ingia tu kwenye group utalipata, group la kanisa. Branham alifika mahali kufiwa na mke wake kwa siku moja, mtoto kwa siku moja, baba kwa siku nyingine, ndugu mtu kagonga na gari, maua yajakauka kaburini. Maua yale ya kaburi hayajakauka, msiba mwingine. Na anasema Mungu alikuwa anamuingiza kumjaribu. Haya majaribu ni magumu zaidi. Wewe majaribu madogo madogo yanakutishaje? Na wauliza, Mungu hawezi kukuacha bila kujaribiwa, na usiwaze utakaa bila kujaribiwa. Kila mwana Mungu ampendaye huwa anamjaribu. Amen. Ruth alichagua njia ngumu, na nabii anasema alipofika kule sio unavyofikiria wewe, alianza kuchekwa na watu kwa sababu hajui kuvaa, ni mataifa. Wakamwambia huku kwetu sisi Wayahudi hiki hatufanyi, hiki hatufanyi, hiki hatufanyi. Na Ukristo wa kweli hatuishi holela, tunaenda kuita watu huko, Hawapaswi kuishi holela. Tuwaoneshe sisi ni Wakristo, akija ajifunze kutoka kwetu. Unampenda Bwana? Turudi kwenye ile jambo tena. Sasa nachepuka njiani huko. Ni Bwana ananichepusha. Mnabarikiwa. Sehemu ya mbingu, sio dunia hii kipande, sehemu ya mbingu. Kuna mahali pengine anasema kama ungekuwa na hitaji, amen, kama ungekuwa unahitaji toka kwa Mungu lolote lile, alafu lile jambo Mungu awe hana uwezo nalo, yaani umemwomba kitu. Najua haya maneno mnayasoma mnayaacha kitabuni, mimi siyaachi. Mimi namjua Mungu wa Branham hatani, akisema na maanisha. Ruthu alielewa kwamba Mungu wa Naomi sio wa kawaida. Na nawaambia Mungu wa Erick sio wa kawaida, Mungu wa Branham sio wa kawaida, Mungu wako sio wa kawaida. Nabii anasema kama ungemuomba kitu na kile kitu Mungu hana, angekuwa hana, japo ana vyote, angekuwa hawezi kukosa. Kama hana, angeenda kupiga mnada sehemu ya mbingu, kipande cha mbingu kama pale, anasema naomba hapo mnunue nimpatie mwanangu anachokitaka. Sikia niwaambie, ukiona najiumiza, sorry. It's okay. Iko sawa, okay. Samahani, nikipiga kifuani napiga mic yenyewe. Mnampenda Bwana? Mkimwona mtu kila asubuhi mara moja tu kwenda kanisani, hatembei, kachelewa, anatembea hivi. Au jambo. Jirani ujambo? Sijambo. Hata nikichelewa mna shida. Mtu wa aina hiyo ni njia pana huyo, hana hofu na Mungu. Lakini mtu asubuhi kumepambazuka Jumapili na hangaika kama vile kuna anaenda kufanya kazi, kaoga maji, kafanya. Mtafanana huyo? Naweza mtafanana? Pata kazi benki, mshahara milioni 1, utachelewa. Sasa kwa Mungu ni zaidi ya milioni. Afya njema iko tele pale, amani iko pale, ulinzi uko pale. Haleluya! Ruthu akachagua kwenda huko. Fanya decision, fanya uamuzi. Pengine unatumika kijanja, mimi natumika hivi, nikichoka naacha. Mkristo achoki. Mungu atusaidie sana. Rudi pale. No. Navyompenda Ruth. Tuko kwenye Mkombozi 76. Nampenda Ruth. Na 77. Anasema 77 ilikuja mzozo katika maisha yake, inakuja magongano katika maisha ya kila mtu, na Ruthu alipaswa kufanya uamuzi. Kwa hivyo Biblia ilisema kwamba mama mkwe wake alimwambia, rudi kwa miungu yako kama vile dada yako alivyofanya, rudi nyuma kama vile vuguvugu alivyofanya. Kwa nini usirudi nyuma? Oh, tulishasoma pale. Twende 80. Anasema nadhiri inakuwa hivi. Mwangalie nadhiri pale. Na hii nadhiri ilibidi wasomewe wanaoenda kubatizwa. Hiyo hapo. Wakati unapobatizwa kama ukusomewa, uisome sasa. Inasema ndio nadhiri ya Mkristo. Bwana, nitakuchukua kama mwokozi wangu. Kama Biblia ilisema tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo, hilo nitalifanya, nitafanya. Ikiwa Biblia ikisema lazima nipokee Roho Mtakatifu, hilo nitafanya. Ikiwa Biblia inaniambia Yesu Kristo ni yule jana leo hata milele, hilo nitaamini. Nitaichukua Biblia na Mungu kwa yale aliyoandika na jinsi alivyo yeye, haidhuru mtu yeyote mwingine. Alisema nini? Huyo hapo Ruthu halisi alifanya uamuzi wake, ilibidi ama arudi nyuma au aende mbele. Tunasimama kwenye misingi hiyo hiyo mchana wa leo, kurudi nyuma au kwenda mbele. Msirudi nyuma kamwe, hima, twende mbele. Ukiwa Mkristo uniangalie vizuri, hutaacha utembee kama kitoto hivi. No, ataibua watu wakuvuruge, na Mungu atakaone uko na furaha. Moja kwa moja wakaingia katika nchi ya ahadi, katika nchi ya watu wageni. Ruthu mfano wa mwaminio. Sasa kitu gani?
Mwaminio ni nini? Wakati mwanamke ama mwanaume anapotoka huyo mtu kutoka ulimwenguni kuingia miongoni mwa waaminio wa Kristo. Sema amen. Sema amina kubwa. Tunapomleta mgeni anashangaa. Kama leo mke wa ndugu yangu pale, kijana wangu nani? Alex anashangaa, hili kanisa hili sijaona hilo, hamna wenye suruali humu ndani. Ndio umeingia kwenye jamii ya waaminio. Waaminio, ishini maisha ya kiroho. Akija mgeni akutazame aseme nitakuwa hivi. Naona kuingia miongoni mwa waamini wa Kristo, wanawake waliozoea kuvuta sigara, kunywa pombe kule kwenye Pentekoste na kucheza karata kwenye vyama na kadhalika, na kuwa na kila aina ya vitu vya kupendeza na kama aina fulani ya ndege anayechachatika. Lakini sasa imebadilika. Huyu ni Ruthu amekuja pale, ameamua kwenda na Mungu. Sasa anakuja kwa watu ambao hawaamini upuuzi wa namna hiyo. Yeye ni mgeni, lazima atembee kama msafiri, hajui mila zao zote ni ngeni kwake. Haleluya! Hajui afanye nini. Hivyo ndivyo ilivyombidi Ruthu kufanya, hivyo ndivyo unabudi kufanya, hivyo ndivyo inabidi kufanya. Haleluya! Mimi ni mgeni, nijitafutie mali ya mbinguni, malaika wana nita mbinguni. Sasa
Sasa hii siyo nchi yangu tena.
O Bwana wangu,
Rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje mimi? Malaika wananiita mbinguni.
O
Sasa hii siyo nchi yangu tena.
Yesu alikwenda
Mbinguni kwa Baba nitamwamkia kwa mkono wangu, ananisubiri nifike langoni. Sasa hii siyo nchi yangu tena.
O Bwana wangu,
Rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni. Sasa hii siyo nchi yangu tena.
tutakuwa hai
Milele kwa Bwana, waliotakata huko wafurahi, wanamsifu Mungu. Haleluya Bwana, sasa hii siyo nchi yangu tena.
kweli Bwana
Wangu rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni.
o
Sasa hii siyo nchi yangu tena.
Haleluya!
Amen.
Tunapoleta wageni kutoka nje kuja nao, wakukute mwenyewe uko sawa, uwe kama Naomi ni mfano. Sasa huyu msichana akafika hapo, wakaanza kumkosoa na ilibidi, haikuwa jambo rahisi mpaka kurudi katika hali Israeli wanataka. Tuendelee, anasema mstari wa 82, wakaingia katika nchi ya ahadi, wakaenda katika nchi ya watu wageni.
Ruthu mfano wa mwaminio sasa ni nini? Mwamini wakati yeye au anatoka nje, mtu kutoka ulimwenguni kuja kati ya waumini wa Kristo, wanawake ambao walikuwa wakivuta sigara, kunywa na kucheza kadi kwenye jamii na kadhalika, wana kila aina ya vitu vya kupendeza na kama aina fulani ya ndege aliyeumwa. Lakini sasa amebadilika, amefanya uamuzi wa kwenda na Mungu. Sasa anakuja kwa watu ambao hawaamini aina hiyo ya vitu. Yeye ni mgeni, lazima atembee kama msafiri, hajui mila zao, wote ni ajabu kwake, hajui afanye nini. Ndivyo ilimbidi Ruthu afanye, hivyo ndivyo unapaswa kufanya, hiyo ndio inabidi ufanye. Nilipompokea Kristo, nabii anatoa ushuhuda wake, nilifukuzwa nyumbani kwangu. Nilipompokea Kristo, marafiki wangu wa kiume, marafiki wa kike, kila mtu alinitupa chini. Nilienda China na kundi la wazee ambao walikuwa na Roho Mtakatifu na kumwamini Mungu. Sema amen. Branham akiwa ameamini neno hakutembea na visichana wala vijana, kwa kutembea na wazee waliojazwa Roho Mtakatifu. Anabadilishwa ghafla, haendi na vijana tena, oh, mizaa mizaa, huyo sio wasichana, no, wasichana walikuwa huko chini katika kanisa hilo, walikuwa tofauti na wasichana ambao nilikuwa nikiambatana nao huko nyuma, walionekana tofauti na wasichana. Wadada mkiwa hapo, mabinti, hata kujichekesha kwa wanaume. Yuko mwingine hata kuwa anajua huyu mrahisi sana, kuwa mgumu, ahangaike, tume wajumbe watatu, kanione yule dada, ya sijui kama utamwona yule dada mgumu. Na wanaume hawataki mwanamke rahisi, hawataki. Najua atachunguzwa na mtu mwingine, taka mtu mgumu. Fika bana hivi sema nini? Sasa niko kusalimia tu, niko kusalimia hivi, nakaa vipi wapi pale wapi? Kumbe anataka kutongoza, anapima maji na unga, naona hapa ingiliki. Naenda kwa mchungaji hapa, namtaka yule bwana, shaongea na nimsalimia. Napenda Bwana. Walikuwa tofauti na wasichana ambao nilikuwa nikiambatana nao, walionekana tofauti, walifanya tofauti, walikuwa kipekee. Nao nami niliwaogopa, walikuwa watu tofauti. Sisogelee wanaume na kuwazoea, ndio watakuwa no, watakuwa mbali. Msichana gani? Asijui jina lake vizuri, yule anakuwaga hivi, yaani anakuogopa hata kuongea, sio mara kupiga na kwenye bodi uko unacheka cheka, mimi sitaki bwana. Ya huyu utachukua sasa hivi nyumbani. Hivyo ndivyo ilivyombidi Ruthu kufanya. Alilazimika kutoka kwa watu wake mwenyewe kwenda kwa watu wengine. Aliongoka, alifanya uamuzi. Na wewe fanya uamuzi. Huna budi kufanya chaguo lako. Unataka kurudi kwenye mambo ya ulimwengu au unataka kuendelea na Mungu? Je, unataka kufanya kama ulimwengu na wengine wote? Basi mbusu Kristo kwa heri na urudi nyuma. Lakini ikiwa unataka kuchukua njia yako na wachache wa Bwana waliodharauliwa, shikilia mkono wa Mungu usiobadilika. Sikia nikwambie, kikamata watu watakuacha. Uko mkono mmoja, wakati wa kuteleza kwenye mlima, unapanda kwenye milima, unamshikilia mkono imara, ni mkono wa Bwana. Mkono sio badilika. Wakati wa shida, wakati wa raha, ya kushikilia. Sijawahi kuachwa na wewe Bwana mkubwa, bila kujali yale ulimwengu wengine wasemayo, wao shikilia popo hapo. Mungu alisema hivyo, ni kweli, ninaamini, ingawa siwezi kudhihirisha maishani mwangu. Mungu alisema hivyo, ninaamini, ninashikilia hapa hapa. Hivyo ndivyo alivyofanya Naomi. Sitakuacha na mbinguni kwa Ruth, sitakuacha, nitaenda uendako, watu wako watakuwa watu wangu, jinsi watendavyo ndivyo watakavyotenda, jinsi wafanyavyo ndivyo watakavyofanya, walacho ndicho watakachokula. Pale utakapokufa nitakufa, pale utakapozikwa nitazikwa, na Bwana nitende zaidi ikiwa nitashindwa popote. Huo ni uamuzi dhahiri kabisa. Mungu anataka maamuzi dhahiri kutoka kwa kanisa lake. Unaona hapa anatumika Mungu ananijua kama namdanganya kwamba huyu nikikaza vitu tunaona ndugu Branham mpaka alifika mashindano anamhubiria, anaambia ulikuwa unasema Mungu anakupenda.
Naona asikii maombi yako. Angalia, amechukua mkewe, kachukua na mtoto. Na nabii anasema ilikuwa ndio jaribu langu na ingizo la jaribu. Amen. Walimcheka. Mtu mmoja akamwambia, nilikuwa nakusikia kijana unahubiriji hapa kwamba Yesu anaponya. Vipi? Hajaponya mkeo? Nabii karibu akubaliane na shetani kwamba ni kweli Mungu anipendi. Baadaye chip. Siwezi kusahau hicho kitu. Chip. Kile kimfumo cha Mungu kikaanza kufanya kazi, kumwambia mtoto huyo nilikupa mimi, sio wa kwako. Akarudi kwa Ayubu, chipu kabla kwa Ayubu, hujafiwa na watoto 7, weka moja kwa mke wako. Kaona akasema Bwana, yani hata ukiniua mimi mwenyewe, achana mtoto, ukiniua hata mwenyewe sina shida. Nabii akaenda mbali, hata ukinipeleka kuzimu nitakupenda tu. Haleluya! Uwe na msimamo juu ya wokovu wako, usio tepetepwe. Amen. Amen. Dada simama. Naanza na moja moja. Napenda Bwana. Ukiendelea utasimamishwa tu. Tunaongea habari ya uamuzi. Wewe unalala. Tunataka Wakristo ambao wanasema hata wote kanisani wakiondoka, mimi siwezi kuondoka. Siwezi kukosa ibada kwa sababu iwayo. Hakuna chakula nyumbani, nitakuja ibadani. Sina nauli, nitakuja ibadani. Utakujaje? Gari ziko chungu mzima za bure. Usafiri wa Baba Ibrahim. Nampenda Bwana. Vema. Bwana, ikiwa utanibariki tu na kunifanyia hivi na hivi na hivi na vile, huo sio uamuzi. Namwekea mkodishe, kama utanibariki, ukinipa kazi na ukanipa na mume, ndio mimi nitakutumikia. Huo uamuzi huo. Tukiwa na kundi la hilo kanisani tumekwisha. Vema, Bwana, ikiwa utanibariki tu na kunifanyia hivi, nifanyia hivi na vile, huo sio uamuzi. Mungu, sijali nitafanya nini nami nitaenda hata hivyo, nikifa sawa. Piga kelele, nikifa sawa. Niishi au nife, chochote, wakinicheka wanidhihaki, haileti tofauti yoyote, nitakwenda hata hivyo. Huo ni uamuzi dhahiri, kama vile Rebeka alivyofanya kabla hajamuona Isaka. Wazazi wake alisema, hebu msichana ajibu, msichana ni mtu mzima, acha ajibu. Alisema nitaenda. Uamuzi dhahiri uliofanywa haraka, alimshikilia. Hivyo ndivyo Ruthu alivyofanya. Orpa akarudi, wakaendelea na safari. Ruthu moyoni mwake pasipo kujua mahali alipokuwa naenda, lakini mfano wa kanisa, sisi ni wageni kama Ibrahimu, wasafiri katika nchi ya ugenini, miongoni mwa watu wageni. Haleluya! Basi akaendelea na mwishowe akaingia chumbani na mahali ambapo Naomi alikuwa akimleta. Basi alipata nini? Kila mtu akimpigapiga mgongoni kusema, Ruthu, tuna furaha kuwa na wewe hapa hapa chini. Eti alifanya hivi? No, alikuta ugomvi. Sema alikuta ugomvi. Piga kelele, alikuta ugomvi. Unaona hiyo? Alikuta ugomvi, alikuta kitu kiovu, alikuta matatizo. Na wahubiri watakuambia kwamba maisha ya Kristo ni raha mustarehe, ama anakudanganya au hajawahi kupokea tukio hilo huyo mchungaji hajapokea. Ulimwengu unakuchukia na watu watakuchukia. Lazima ushike njia ya wachache wa Bwana waliodharauliwa na kuchekwa, kudhihakiwa au chochote kile. Lazima uwe tofauti, umezaliwa na taifa lingine. Na kuelezea maneno unaona kama ya utani, utakuja muda kujaribiwa. Kristo apoteze furaha yake kwa njia yote, vipande vishuke. Mke wangu kama navyonukulia nukuu tena, inaonekana ni vizuri sana kunukuu. Aliniuliza kwa nini wanawake wa Kristo hawavai nguo hizo kama wanawake wengine. Akasema sisi sote ni wa Marekani, sivyo? Nikasema la bwana, sisi sio Watanzania, ni Watanzania wa kuzaliwa, lakini sisi ni wa mbinguni. Haleluya! Akauliza vyema, sisi ni nini? Nikasema sisi sio Wajerumani wala Wafaransa, Belgiji, wa sisi wa Afrika au Marekani au wote wale.
Lakini sisi ni nini? Nikasema sisi ni Wakristo. Marekani ufanye kama Marekani, Mjerumani ufanye kama Mjerumani, Mtanzania ufanye kama Mtanzania, kwa sababu hiyo ni roho ya kitaifa. Nasi tuna roho wa kitaifa ya mbinguni. Huyo ni Roho Mtakatifu anayetoka kwa Mungu kutoka mbinguni, nao unatenda namna hiyo. Ukufanya uenende kama wanavyofanya sasa, ukufanya uenende kama wanavyofanya huko mbinguni, kwa sababu wewe ni wewe wa ulimwengu mwingine. Tunaishi Marekani, hiyo ni kweli, kadhalika kadhalika. Mungu asaidie sana. Naona huyo ndio Ruthu alichukua uamuzi kama huo, na Mungu atusaidie. Mnampenda Ruthu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante. Naona nitoke hapo, nikiendelea sitaweza kufika popote. Jumbe zake ni tamu. Jambo la mwisho, tumikia maamuzi yako, usiwe mzembe katika malengo yako. Tamalizia na hiyo. Amen. Nampenda Bwana. Angalieni usoni kama mmoja analala, namshtua. Simwache anaburuza na kwa namgusa mguuni wewe. Ni pendi mwenzako apite. Kuna muda mwingine shetani anajua ile linaloongea ndio linakuhusu. Aidha itakutoa kwenye shida, alala. Mungu atusaidie sana. Tumikia maamuzi yako, usiwe mzembe katika malengo. Ruthu sura ya pili, nitasoma vipande vichache, lakini mstari wa kwanza mpaka 23 nitasoma vipande vichache. Namalizia na ujumbe huu. Nampenda Bwana. Nitasema tu kwa haraka kidogo. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boaz. Kamata sana Boaz, ni Kristo mwenyewe. Naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni nikaokote masazo masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nipeni macho mimi kwanza. Naomi alikuwa ndio Myahudi. Sasa amekuja na msichana mgeni mataifa ambaye ni mfano wa bibi harusi. Mnikamate vizuri na mniangalie vizuri. Baada ya kuokolewa, usizani umemaliza kazi, hata kama umeokoka jana. Msikilize, wengi mnapoteza uhusiano na Mungu ni hapo. Ruthu alipoamini tu, hakukaa nyumbani, hata kutumwa na Naomi aende. Sio ibada mpaka unahimizwa. Yeye alienda mwenyewe akamwaga hapa, naenda kutumika shambani, naenda kuangalia wapi naweza kufanya kazi. Basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni, nyuma ya wavunaji, na bahati yake, yani neema ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali ya huyo Boaz ambaye alikuwa jamaa wa Elimeleki. Na tazama, Boaz akaja kutoka Bethlehemu akawaamkia wavunaji akasema, Bwana akae nanyi. Kupiga kelele, Bwana akae nanyi. Ndio ilikuwa salamu ya boss kwa wafanyakazi. Na Boaz anamwakilisha Roho Mtakatifu. Boaz anamwakilisha Kristo. Akawasalimia. Sasa uangalie vizuri, kama unakosaga ibada ndio usikie vizuri hapo. Unachagua leo unakuwepo na unasema umekomaa, kesho haupo. Mwanafunzi ambaye mwanao nyumbani aende shuleni leo, akae siku 5, aende Ijumaa na ukubali. Sasa wakati nakuja hapa ibadani, hata muda tulio hapa, malaika wa Bwana wanatoa ripoti yako kwa Mungu kwamba huyu wiki nzima hakufika. Amen. Mnaamini hivyo? Mungu ataniwe. Ukianza naye unaanza naye, kufa na kupona, sio unambidi. Naona Bwana kae nani, ndio anaingia bosi mwenyewe. Nao akamwitikia Bwana akubariki. Yaani hilo neno Bwana akubariki ilikuwa wanarudishia wale wafanyakazi.
Yeye anamwambia Bwana akae nanyi, wanasema Bwana akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu akauliza, na huyu je, ni msichana wa nani? Roho Mtakatifu anajua akija mgeni anamfahamu. Kauliza huyu ni nani? Sikiliza, yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabi Naomi kutoka Moabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa except alikaa nyumbani kitambo kidogo. Ripoti ya kukaa nyumbani natolewa. Nanisikia? Sio mchungaji atoa ripoti, malaika wa Bwana, wavunaji ni malaika wa Bwana, wanasema huyu binti aliokota mpaka mahali fulani, kisha akaenda nyumbani kakaa muda fulani. Kwa ripoti ya mwaminio kwenye wana wenye mamlaka inasema Mungu anapata ripoti kila siku, mwanao anahudhuria ibada kama wewe mwenyewe. Mwanao alikosa ibada wiki nzima, hajaenda ibadani. Fikia ripoti na kwenda kwa Mungu ni ya namna gani? Mwambie mwenzako ripoti yako inachukuliwa. Shike mkono. Mwangalie usoni, mwambie ripoti yako itachukuliwa. Unapokosa ibada wanaandika. Mimi nafikiri namfanyia mwanadamu. Sasa mchungaji sipoenda takasirika. Mimi nikasirike nini? Mimi na sehemu ya mbingu yangu. Mimi sisumbuki na wewe. Nina chipu yangu, kama huna sijui. Ukiwa na chipu ndani, siku ya ibada huwezi kukaa nyumbani abadan. Labda imekufa. Kuchelewa ibada sijawahi maishani mwangu. Mimi najua kutoka nyumbani mpaka kanisani dakika ngapi? Kwa haraka, kwa polepole, kwa polepole kabisa. Hata gari yangu kutoka nyumbani najua nitembee mwendo hivi, natoka sasa hii saa hii niendeshe spidi gani, naelewa. Kimbia kama kichaa, naelewa. Sitaki nifike hapa nimechelewa. Nimekaa Kiwalani, jenga nyumba yangu ya Kiwalani ya kwanza. Kiwalani, nyumba ya kwanza themanini na kitu nimejengwa. Kutoka Kiwalani kwenda kwa Kakobe kwa baiskeli, sio kwa gari. Nilikuwa najua kutoka pale kwenye nyumba yangu mpaka mlango wa kanisa ni dakika ngapi kwa mwendo mkali na baiskeli. Na mke wangu ndio nimempandisha nyuma. Antonia nimetembea naye kwenye baiskeli, kwenye pikipiki, kwenye gari. Amen. Nyumbani mwangu kwa kawaida mimi simwachi mtoto nyumbani. Napotoka nasema fungeni mlango. Hujaoga utakaa nje. Ole wake baba mzembe, mke anakuja kama Anania na Safira. Baba ametangulia. So hawakuja pamoja. Anania na Safira. Walikuwa na vihela kidogo. Tangulia ndugu. Kuja kaishazikwa. Na Safira alikuwa ni kama mwanamke kana viatu viko juu juu. Vipi na wewe vipi ndio unaingia kwenye ibada ndio. Eti vipi ndio hela zile za mume wako na eti na wewe miguu yote kuzika kwa bwana yako na wewe unakuzika. Alikuwa wapi? Kachelewa ibada. Unaachaje mume mke nyuma? Mwanaume mwenye akili hutanguliza mke wake mbele. Mimi natangulia, mtafuata eh? Afuate nini? Ili atoshe, simama. Simama tu. Amen. Tukimnyanyua mzee hapa itakuwa wewe sasa utajua utanyanyua na wewe sasa hivi. Nampenda Bwana. Sikia vizuri, Mungu hatumikiwi unavyotaka, hutumikiwa kulingana na mapenzi anayotaka yeye, na ukimpendeza kuna baraka za utii. Isipokuwa amekaa nyumbani kitambo kidogo, sio? Basi Boazi akamwambia Ruth, huyo ndio Bwana mwenyewe. Mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo kwenye kanisa lingine, usiende shamba lingine, bakia hapa hapa, wala usiondoke hapa, lakini ukae papo hapo karibu na wasichana wangu, macho yako naelekee konde wavunako, ufuatane na vijana, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguse?
Oda ikatolewa, usiguse masihi wangu. Boazi akatoa ripoti, nawaagiza vijana, usio na wasiwasi, hawatakugusa. Kwa nini? Sister Ruth alikuwa ni dada aliyeweka nadhiri, Mungu kwanza. Amen, tumfuate anabii atafafanua. Naona anasema vema, wasikuguse. Anamwambia tena tena, ukiona kiu ya kuolewa, ukiona kiu ya fedha, ukiona kiu ya biashara, ndio kiu hiyo pale kwani maji. Ukiona kiu uende kwenye vyombo nawe unywe vile vya malaika walioteka hawa vijana. Ndipo akasujudu akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako. Pata kibali kwa Boazi, sio kwa mchungaji. Namsikia vizuri? Jipendekeze kwa Mungu, sio kwa mchungaji. Naona kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu sio wajua. Tangu hapo umekata shauri kufuata Mungu wa Israeli. Bwana, haleluya, akujaze au akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli ambaye umemkimbilia, umekimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo kwa yale maneno na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa wajakazi wako hawa. Tena wakati wa chakula huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu, piga kelele, karibu kwetu. Najua andiko linasemaje? Yeye ashindaye mtakuketi pamoja na atakula pamoja, kamkaribisha na kula matunda na Mungu. Karibu kwetu, ule katika mkate wetu na uchote tonge lako katika siku sikia. Basi akaketi pamoja na wavunaji, nao wakampitishia bisi, naye akala akashiba hata akasasa. Naye alipoinuka tena ili aende kuokota masazo, Boazi bado anamfikiria. Haleluya, haleluya! Unawaza mtu amepewa hiki, hajakaa sawa, kapewa hiki kingine, hajakaa sawa, Mungu anampa kingine. Sema hiki hakitoshi, chukua na hiki. Mnanisikia? Mnanisikia? Mungu mkipendana sana anakupa hiki, kabla hujatumia katoa kingine. Sema sijamfurahia, chukua na hiki. Hebu nipatie na kitu kingine tena. Akaokota masazo. Huyo Boazi aliwaagiza vijana wake akisema, mwacheni aokote hata kati ya miganda. Yale kwa naokota masazo ni vitu vimevunwa. Israeli waliambiwa hivi, unapovuna mazao usivune yote, uache mengine kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo mahindi unayaacha kwa kusudi mawili matatu, pale mpunga unaacha, ili tu kwamba maskini avune. Akipita maskini anachukua. Sasa akamwambia, sasa bwana, kulingana na hali nayoiona mimi, upendo wenyewe ulivyokolea, ninavyokupenda kwa taarifa yako walionipa, sasa naomba usiokote masazo. We sasa ng'oa ngano yenyewe, sema amen. Si Mungu anafanya hivi? Huyo hapo mwachieni aokote hata kati ya miganda, wala msimkemee tena. Mtoleeni kidogo katika matita na kukiacha na akiokote, wala msimkataze. Oho! Basi Ruthu akaokota masazo kondeni hata jioni, kisha akazikula zile nafaka alizoziokota, zikawa yapata efa moja ya shairi. Akajitwika, sio akabeba. Huu ni mzigo sasa. Oh. Akajitwika akaenda zake mjini, akamwonyesha mkwewe zile alizoziokota, akavitoa vile vyakula alivyovisaza. Alipokwisha kushiba akampa. Hautakula ugali na lambalamba vidole. Ugali unaponoga sana umeisha, nalamba tu bakuli. Aha. Kwa kawaida unapasa kula mpaka chakula kibakie kidogo. Na sasa ukiona wanao wanapokula chakula kiwakia ka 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 ka, meisha.
Ni kuna laana hapa. Kwa nini iwe ipo? Eti watoto wangu sitaki bwana ugali wangu wewe. Nenda msalabani. Mtoto anapaswa kula chakula mpaka ashibe. Maandazi huna ruhusa kuwagawia manne manne au mawili, sababu uwezo wa kula watoto wanaachana. Chai nusu kikombe marufuku. Wacha warudie chai, wakitaka warudie, warudie, wanywe washibe. Wewe umechukua maandazi mangapi? Chukua matatu. Rudisha mawili mawili. Hiyo nyumba ina laana. Mnaamini? Nimehubiri kwenye redio, wakati nahubiri familia moja ilikuwa inapitia hiyo hali. Kanipigia simu, baba, ndio mimi wa maandazi. Tukija kwa Kristo, Kristo atahakikisha unakula, unasaza na unagawia watu chakula. Amen. Huyo ndio Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Abraham, ndio Mungu wangu. Hata kama uko maskini, mambo yako sawa, yatakaa sawa tu. Basi mkwe akamuuliza, je, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi? Na abarikiwe yeye aliyekufahamu. Naye akamwarifu mkwewe nani ambaye alifanya kazi kwake. Akasema yule mtu aliyefanya kazi kwake leo jina lake anaitwa Boazi. Tuseme wote Boazi. Goeli. Huyu Goeli ni tajiri. Neno Goeli tajiri, mtu mkubwa, ana kila kitu. Amen. Naye Naomi akamwambia mkwe, na abarikiwe huyo Bwana ambaye hakuacha wema wake wala kwa hao walio hai wala kwa hao waliokufa. Ambia watoto wake, yaani watoto waliokufa, yule binti ameongozwa, sio Naomi alimwambia ile shamba fulani, na wewe umekuja hapa, ni Mungu amekuongoza kwenye shamba la William Branham. Amina, amina. Mahali ambapo hakuna kuongeza wala kupunguza. Huyo. Kisha Naomi akamwambia mtu huyu ni wa ukoo wetu, mmoja wa jamaa yetu aliye karibu, yaani ndugu yake mume wangu. Naye Ruth Moabi akasema, na akaniambia ukae papa hapa karibu na vijana wangu hata watakapomaliza mavuno yangu yote. Kisha Naomi akamwambia Ruthu, wewe mwanangu, ni vizuri wewe ufuatane na wasichana wake, samahani, ufuatane na wasichana wake, wala watu wasikukute katika konde shamba lingine. Hivyo yeye akafuatana na wasichana wake Boaz na kuokota hata mwisho wa mavuno ya shairi na mavuno ya ngano. Pia naye alikuwa akikaa kwa mkwewe. Sasa hii ninapotaka kuendelea ya pili siwezi kuigusa, ndio nitaongelea kuolewa kwa Mungu kuchagulia mume. Hii nitaisema siku nyingine. Ndio kiwango cha pili. Ruth anaolewa, anachumbiwa. Naomi akamwelekeza, usikae kichwani, lala miguuni, kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Hilo nitaliacha, nitakuja siku yake kama nitaweza kupata neema nikazungumzia kwa habari ya Mungu kuchagulia mwanamke au mwanaume wa kuoa na kadhalika. Mungu ashukuriwe sana. Hebu tumuone ndugu Branham na tufunge. Lakini kumbukeni niseme hivi, naongelea haya, tunaenda kwenye shamba la Bwana sasa kwenda kumfanyia kazi. Kwa hiyo Mungu lazima tulipe. Na mimi na furaha kubwa, ni mara yangu ya kwanza, ni mwaka wangu wa kwanza naanza kumtumikia Mungu kwa ajili ya kuleta nafsi serious. Na leo tunakwenda kuzindua Muhimbili. Sema amen. Ni uzinduzi. Nazindua tu. Ndio uzinduzi, sio kukata utepe hapa. Tunaenda kuzindulia huko. Tunaenda kuanza kazi rasmi leo. Huyo Boaz lazima tufuate. Huyo Boaz lazima tulipe. Ripoti yetu itapelekwa tu. Basi tumalizie kusoma maneno haya. Dakika zangu zimekwisha. Nataka nifunge. Nampenda Bwana. Haya, sasa nadhani nimalizie tunifunge. Nasikia vizuri, nikata mwaka 1 na 4. Asante. Je, mnampenda Bwana? Anasema sasa Jambo linalofuata anapaswa kufanya ni kutumikia. Tuseme cha kutumikia. Sikia vizuri, inawezekana umefanya uamuzi, umeokolewa. Sikutaka nikae sana, naona Roho amenikamatia hapo. Ile ya kwanza nilikuwa nasoma ni uamuzi. Sasa hii ni kutumika. Na wanapokwama wengi wanafanya uamuzi lakini wanashindwa kutumika. Inaweza kuwa unatumika kidogo kidogo au unategea. Tuone hapa na Mungu anisaidie, nitafungia na jambo hilo kwa msaada. Na hivyo ndivyo kanisa halina budi kufanya. Fanya nini? Kanisa baada ya kufanya uamuzi wenu, kanisa ni wewe na nini? Inawapasa kutumika. Mnapaona vizuri kweli? Mtumikie Mungu kulingana na mpango wake, kulingana na ramani yake. Huna budi kumtumikia Mungu. Yaani tunachokosa, kama kuna kitu mimi nalia kwenye kanisa langu, mnisikize kilio cha mchungaji wenu. Nauliza watu wangu hawana ufahamu, ile chipu haifanyi kazi. Sisemi wote, yaani wangapi wamesoma mpaka chuo university, nakosa masomo, huwezi kufika. Wako waliosoma miguu yakaweka kwenye maji. Sasa kumtumikia Mungu ni zaidi ya kusoma chuo kikuu, ni masaa yote unapaswa kwanza Mungu peke yake. Ndio Ruthu kilichomfanya adondoshe masazo. Unaona masazo yangu hii, haya magari ni masazo, ni Bwana anatoa masazo. Nyumba ile ni masazo. Amina. Ruthu akifanya uamuzi sasa, Ruthu akihudumu chini ya uamuzi wake. Sasa angalia ni kwa dakika moja. Sasa yeye anaenda shambani kuokota masazo. Tuseme anaenda shambani kuokota masazo. Wengi wanajua baada ya kuamini neno wanakosa kuja ibadani na kurudi, sio hivyo? Amen. Sasa mama yake, yani mama mkwe, alimwambia, ambapo Agano la Kale ikiambia Jipya, yani Naomi kwenye Agano la Kale, Ruth Agano Jipya. Unajua mama yake alimwambia akasema, tunaye jamaa jina lake Boaz, yeye ni tajiri. Tupige kelele, yeye ni tajiri. Naomba nikodolee macho, hutazionja baraka za Mungu kama hutatumika. Tuliona asubuhi baraka za Ibrahim zilishikiliwa na Mungu kwenye ibada ya asubuhi kabisa ya saa 12 ya wanaokwenda huko kwenye mahubiri. Alishikilia, hawezi kumbariki Ibrahim. Aliambiwa usiambatane na mtu, uwe peke yako. Yeye akachukua baba, akachukua ndugu zake, binamu yake. Mungu akashikilia baraka miaka mingi mpaka siku aliachana nao kati, ndio Mungu akamwachia baraka zake. Vile nakuambia, moyo wangu unasononeka kukuona Mkristo wa Jumapili tu, sijisikii vizuri. Sitanyamaza na kuambia tena. Boaz anakutaka uwe shambani kila ibada, kwa wiki mara mbili. Pambana ufike ibadani. Haleluya! Naona tunaye jamaa jina lake Boaz, yeye ni tajiri, naye ni jamaa karibu. Nenda shambani mwake, piga kelele, nenda shambani mwake. Sio siku moja. Antonia ameenda kuvuna mavuno, wanalima kila siku, na Biblia inasema apandaye kwa nini? Kwa machozi atavuna kwa furaha au kwa kelele za shangwe. Yaani mtu anatumika sana, kae msikili, nimepata kitu fulani, kae hey. Ni nini? Ni kwa sababu ameamua kutumika usiku na mchana, na Mungu lazima alipe. Twende namalizia. Naye ni jamaa wa karibu, nenda shambani kwake. Anasema na labda dash dash, usiende kwenye shamba lingine, nenda shambani mwake. Jinsi Roho Mtakatifu anavyotuambia tusiende kando kwenye aina fulani ya kitabu cha kanisa, aina fulani ya katekisimu, lakini twende shambani mwa Mungu. Agano la Kale, Biblia, usiseme vema, tutasema hivi, tutafanya hivi, tutafanya vile, tutakuwa na kaa mumo humo shambani, nenda moja kwa moja ndani yake, maana yeye ndio jamaa wa karibu. Neno la Mungu, Agano la Kale na jamaa wa karibu kwa lile jipya, kanisa la kale na mama wa kanisa jipya. Unaona, Mkristo mwaminifu, usiende kwenye shamba lingine, kaa humo humo shambani mwake, labda siku moja huenda ukapata neema kwake. Basi siku moja wakati akiwa shambani, huyu kijana tajiri jina lake Boaz, mtawala tajiri, alipita hapo naye akamwona Roho. Alipomwona akampenda. Akikuona ibadani anakupenda.
Alipenda nini? Alifikiri alikuwa mwanamke mzuri sana, alipenda tabia yake. Nakumbuka alisema, najua, alafu watu wanajua ya kuwa wewe ni mwanamke mwadilifu. Alifanya uamuzi wake safi na wazi, akarudi moja kwa moja akaishi sawasawa naye pale aliyosema angefanya. Vinginevyo leo hii wanasema tunajua kwamba wewe ni Mkristo, tunajua kuwa wewe mtu wa Mungu, maana hakuna mtu anaweza kufanya miujiza kama hiyo isipokuwa Mungu yuko na wewe. Kwa ujumla tunahitaji kutumika shambani mwa Boazi. Mungu atusaidie. Naomi mafanikio yake mashamba yalinyang'anywa, hakuwa nayo. Aliporudi akakuta ameyachukua yote. Nataka mtambue mfano wa kanisa. Ni kanisa maskini. Ruth akiwa ni mfano wa bibi harusi wa mataifa. Sasa alitoka kaenda nyuma ya wavunaji kuokota mabua machache yaliyokuwa na ngano, akakula hivyo kwenye gunia apate riziki, kuokota masazo miguu mitupu katika mashamba ya Boaz. Naye Boaz alikuwa bwana wa mavuno, akimwakilisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tazama Bwana mkuu wa mavuno. Naye akatoka kuyatazama mashamba yake, akaona wakusanya masazo huko nje, akaona wavunaji. Naye alipomtupia Ruthu macho akampenda, asema Kristo pamoja na kanisa lake. Akasema, ni nani msichana huyu anayokota masazo shambani? Wakasema Ruthu. Akamrudisha tena. Kanisa la Kiyahudi na Agano Jipya waliungana pamoja. Mungu atusaidie sana. Asema, kisha akasema, mwambieni aje aketi chini ya kivuli apate kula chakula pamoja nasi. No, laiti tungalikuwa na wakati wa kutilia mkazo. Angalieni basi Boazi anamtazama akaona mwanamke mwadilifu. Huo ndio asema, huo bila shaka ulikuwa ndio utakatifu. Basi akazunguka huku na huku, akawaambia wavunaji wote, akasema, sasa ninyi wakati msichana huyu anapokuja nyuma yenu bila kumjulisha, yani msimwambie. Akasema, lakini sasa anapokuja nyuma yenu mara moja moja, mara moja moja, angusheni konzi ya ziada ili aweze kuipata. Roho jamani, sema amen. Mnampenda Bwana? Mnampenda yeye? Ndugu nifuate. Mungu anavyofanya na mwaminio. Kama unadhani utani, basi endelea kubaki wewe mjanja na wewe na kiburi. Nifuate nyuma. Sasa huyu ni Ruth. Hakuna shida. Mnampenda Bwana? Ninayo sauti, mnampenda Bwana? Sasa vitu hivyo viko mikononi mwa malaika, zawadi zako, lakini anampa mtu anayepambana, anashindania utumishi. Sasa akamwambia muwe mnaangusha chini bila kumwambia. Nifuate. Wanapoenda ni malaika anaangusha vitu, na wewe unaona wivu, kapewa na gari nyingine, kapewa na nyingine. Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Bwana wa mabwana. Haleluya! Hizi nawaka tumetuwekeza kuwaka kama umeme umekatika. Amen. Mnampenda Bwana? Washieni generator kama mnaweza, tumalizie. Kimebakia muda mdogo. Wache. Waambie waache. Amen. Mnampenda Bwana? Ngoja tumalize tu, hakuna shida. Nataka kuacha. Okay, washeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu na dada, nawaambia hivi, kumtumikia Mungu kunalipa. Sio kuwa mchungaji, hapana. Mungu ameinua watu. Haleluya. Waliotumika na wachungaji vizuri. Mungu atusaidie. Mnampenda yeye? Asante. Basi ngoja wawashe. Anasema, angalieni Boazi. Anatazama akaona alikuwa na mwanamke mwadilifu, bila shaka alikuwa na uadilifu. Basi akazunguka huko na huko, akawaambia mwachilieni vitu hivi. Kuzunguka huko na huko, anarudia tena. Tukiwa na mkutano mdogo hapa, mkutano wa maombi ya kibandani, tukichekwa, tukidhihakiwa, wengine wavunjaji wengine, tukiokota mabua hapa na pale na kuyapula, tukipata baraka kidogo hapa na kuendesha maili 50 kwa ajili ya nyingine. Yaani nabii anazungumzia kuna watu wanaendesha gari maili 50 kuja kwenye ibada, hawatarudi bila baraka. Naomba jitikise moyoni, kwa nini nikose ibada mbili kwa wiki? Question. Kuna shida gani? Je, kazini kwako nakosa? Tunakosa.
Ujiulize swali, kwa nini wewe huwezi kuhudhuria ibada zote? Na ni mbili, ya Jumapili ya Katoliki ni ya kawaida. Ibada zenye mashindano ziko mbili tu, Jumatano na Ijumaa. Weka mkakati, Mungu, tangu leo nakuwa loose, sitaki huu mchezo. Nakueleza hivi, usiende naye, siwezi kukubaliana mshirika wa aina hiyo, na Mungu akubali. Ukiwa na sababu ya lazima iwezekani, muone mchungaji wako, mwambie mzee, niombee mimi kazini kwangu na shida hii hapa, huna nauli, nione. Haleluya! Sijui kama mnaelewa, mimi sijui. Vitu kwa Mungu vinapatikana kwa utii sana, unyenyekevu sana, kutumika sana. Nyinyi mnadhani Mungu anagawa tu? Hagawi hivi hivi. Ndani ya nyumba baba na mama wanaangalia mtoto anavyotumika. Akitumika vizuri anafichiwa hela mahali fulani, kupewa hazina za gizani. Mtoto mmoja alikuwa anapendwa na mama sana. Siku moja akachukua kisu akamtishia bata akamuua. Baba alipokuja akamwambia alitishia kisu akaua bata. Yule baba akamwambia, chinjeni huyu bata, huyu asionje hata kipande. Lakini kwa kuwa mama anampenda, akasubiri jioni, akachukua nyama bakuli akaweka kwenye ndoo, akamwambia wewe fulani, no, uko analia, kaisha tandikwa kweli kweli, akatia na bakula moja ya uongo uongo, chukua ndoo akacheze maji, una akili wewe, chukua. Mtoto akajua ni adhabu inaendelea, kuchungulia kuna bata mle. Sema amen, sema amen. Mungu ana bata kwa ajili yako. Uwe mwaminifu kwa ibada kwanza. Mkiweza hiyo, nikaona kama mlivyokaa hivi Jumatano ndio nitaamini. Leo upo, kesho upo. Shule gani hii? Fanya kazi gani huyu? Amen. Sijalelewa hivyo. Nimemwona Mungu tangu Full Gospel, niko Zebuni, nimemwona huku, namuona zaidi na kupigia kelele. Hey, Ruthu, wajibika na ibada. Amen. Nampenda Bwana. Asante, tumalizie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimalize tu. Mnampenda yeye? Naona akawa ameokota hii, anadhani akusema Bwana asifiwe, akaipula, na mnamo usiku alikuwa na gunia zima. Boaz alimwakilisha Kristo, akaenda mjini upesi, hakutaka mchana huo aondoke, akasema yeye ni wanani? Akasema Naomi, nalo kanisa la Kiyahudi na kadhalika. Mungu atusaidie sana, lazima tutumike na Mungu atusaidie. Mnampenda Bwana? Na kuomba tu Mungu akusaidie uwe mwaminifu, naamini utabarikiwa. Unampenda yeye? Wandugu nao wanawaza kama na mwanaume anawaza kama sitaoa. Sasa na mwanaume anawaza nini? Mtu wa kuchagua unaanza kuwaza si nitaoa, sitaoa. Na ufahamu kweli? Wanapaswa wadada wajiulize. Lakini ukiwa dada nakwambia hivi, wewe shikilia ibada. Shikilia ibada na Bwana wako. Haleluya. Mungu atakupa haja ya moyo wako. Yes. Najisikia vizuri sana sana namna tu tumeenda vizuri, na leo ni siku yetu ya kwenda huko, kwenda kuvunia mavuno. Kuheshimiwa. Unajua ule uhai unakimbilia nao kazini, watoto wako unaona vile wanapumua wanafurahi, ni kwa sababu Mungu anakupenda na wewe muoneshe unampenda. Kwa nini unashindwa kuzuia ibada? Ukiona shida kubwa, njoo unione, Niambie, kama ni bosi wako, tutaomba Mungu atamfungua. Yawezekana we mwenyewe haujaweka nia, una fedha, mweleze Mungu atakupatia, sababu yeye ameahidi kwamba hatakupungukia. Wakati tunaenda kuabudu wimbo huu, yawezekana haupendi kukosa ibada, lakini najikuta tu kuna ugoigoi na ulegevu. Nataka nikuambie, usiwe Mkristo wa Jumapili, usiwe Mkristo wa kuchagua siku za ibada. Mchana kutwa, mchana kutwa, Yesu rafiki wa heri, nitakumbuka aniongoza popote, nimwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana Yesu usiku kucha na mchana. Yesu, Yesu
Rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Anitosha,
Anitosha
neno Jambo linamuuzi mwalimu shuleni ni mtoto kukosa ibada, kukosa darasa. Kule wanasoma kina Joseph, akikosa bila sababu wanakurudishia nyumbani na asiende tena. Wako serious. Vipi Mungu wako ni mwalimu mkuu? Tukuza Bwana.
Tukuza Bwana daima.
Tukuza Bwana, tukuza
Tukuza Bwana
Bwana
daima.
daima.
Tukuza Bwana
Oh, moyo
moyo wangu.
tukuza.
Tukuza Bwana moyo wangu daima.
Kila mmoja mgeukie mwenzake, mkamatane wawili wawili. Daima abudu Bwana. Oh, moyo wangu, Bwana moyo wangu daima. Kuja kumwabudu Mungu, kuomba ni kumwabudu Mungu. Mungu anakutaka kila saa umwabudu daima. Nabii anasema usikomee tu ibada ikiisha basi. Unawaza siku gani ibada? Kama wengine hawaendi, mimi lazima niende. Mchungaji wangu anataka kunihubiria mimi. Usiwaze kuna watu walienda. Mungu anakutaka wewe uje hapa, na siku utakapofanikiwa kutakuwa na baraka zitaanza. Kuna baadhi ya baraka zimefungwa. Leo unakuja, kesho uji. Mke na mume wote hamfiki. Mke wako humuulizi ulienda kazi, ulienda ibadani, hakuna. Wewe unabanwa na mke anabanwa. Mnampendaje Kristo? Mnampendaje? Oh. Oh, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu daima abudu Bwana. Ruth, abudu Bwana. Abudu Bwana, abudu Bwana, abudu daima kila siku, abudu Bwana, abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu. Heri heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu, heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu Bwana, moyo wangu, moyo wangu, heshimu Bwana, moyo wangu. Kila mmoja amwombee mwenzake neema, sababu kuna baraka hazipati mtu huyo, anapata namna fulani. Mungu ameshikilia baraka zako. Na Naomi, Ruth alikuwa yuko shambani mwa Bwana kila itwapo leo, na mwisho akaolewa, mwisho akapata haja moyo wake ambayo hakuiomba. Muombe Mungu, muombe Mungu dada yako, muombe ndugu yako, kila mmoja apaze sauti mbele za Bwana. Na uende ibadani wiki nzima. Hii ilikuwa ni wiki ya maombi. Hausubutu hata vijana ambao hata una majukumu mengine. Oh, Mwokozi, nasikia maumivu makali ndani ya moyo wangu napoona mshirika wa kanisa hili. Mimi sina hatua hizo, hatua zangu. Kuna watoto wanakuja, wataona wadhamini wazuri ibada, wataona mashemasi wazuri ibada, wataona wadada wa ndugu wazuri ibada. Fukuza kilema hicho.
Boazi anapouliza yuko wapi Joyce, sema yuko kazini. Godfrey yuko kazini. Simon yuko kazini. Mungu anaona kuna userious. Boazi wetu, tusaidie huo uzembe uondoke. Tunapataje amani ya kukaa nyumbani? Siku ya ibada mchungaji amesimama, mwimbaji amesimama, wewe unapika nyumbani, unalingia afya ulionayo, hujui Mungu ataingilia kati kushughulikie. Maadamu unamtumikia Mungu kwa uaminifu, kila privilege, kila baraka zote zitakuja kwako. Mungu wa Ruth akusaidie kuhudhuria ibada zote bila kusukumwa na mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu tumshangilie Mungu wetu aliye hai. Tunaweza kuketi.